Lakini hapo hapo pia huduma yangu ya uimbaji ikawa inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ikawa inaendelea uimbaji. Nikaenda tena nikarekodi nyimbo mbili. Niliporekodi nyimbo mbili, sasa nikawa nawaza huku maeneo ya vijijini kupata mtu wa kuniwezesha ni nani? Maana hii huduma inatumia pesa, na pesa zenyewe sina mradi wa kunipa pesa. Huduma ya kuimba ninaipenda, nitafanyaje? Hii familia imeniangalia, kazi ya Mungu na yenyewe nyingine imeniangalia pia. Kuimba nahitaji nirekodi. Sasa kwa kweli ikawa ni changamoto.
Sawa sawa.
Mungu akanisaidia tena, nikapata kapesa kidogo, nikatengeneza video mbili. Video mbili nikazitengeneza hizo. Nilipozitengeneza, japokuwa hazikuwa na ubora zaidi kufuatana na gharama unayokuwa nayo, ila angalau nikasema hamu yangu naona inatimia. Baadaye nikawa nimetengeneza tena audio, nikatoa audio tatu.
Sawa sawa.
Baada ya kumaliza kutoa audio tatu, kwa kweli nikawa nimelemewa sasa uwezo tena wa kupata pesa. Uwezo wa kupata pesa kuendelea kurekodi, nikawa nalia na mdhamini.
Sawa sawa.
Hivi nipateje mdhamini? Huduma yangu mbona itakwama? Kwa kweli mpaka leo hii nimeishia audio hizo tatu za mwisho hizo rekodi. Ikawa nimeishia hapo kurekodi nyimbo. Mpaka sasa hivi natamani niendelee sana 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 sana
Rekodi.
na kurekodi nyimbo. Mungu ananipa kipawa ndani yangu, naumia, lakini uwezeshwaji sasa wa kupata pesa za kuendelea inakuwa changamoto. Nimejaribu kuongea na producer aliyekuwa ananitengenezea nyimbo, sema angalau nipatie hata mfadhili tu, ukimpata tu basi mimi niongee naye nione tunafanyeje, maana sitaki kukaa, sitaki nikae na huduma ndani yangu inanisumbua. Na mpaka sasa huyo producer hajanipa jibu lolote. Nimesubiria, nimekwama hivyo kuimba, naimba nyimbo ninazo nyingi sana, lakini naimbaje? Na changamoto iliyotokea nyingine, nyimbo je, naziwekaje mtandaoni? Yaani nizisambazeje mtandaoni? Ikawa ni changamoto. Watu watazionaje? Wataisikiaje? Basi nyimbo zinaishia kukaa kwenye flash, nakaa nazo hizo tu, kuimba kwenye mikutano ya Injili, kuimba makanisani, lakini habari ya kuzisambaza mtandaoni nikawa nimekosa mtu wa kunipa njia, tunafanya hivi, tunafanya hivi mpaka tunafika pale.
Sawa.
Nilijitahidi nikamwona producer mmoja anayetengenezea video, akasema nakufungulia channel ya YouTube. Nikapoifungua ile channel kwa kweli haikunipa yani morale kwamba niendelee. Maana alipoifungua ile channel ilikuwa inaonekana maeneo ya wilaya Muleba tu na kwa watu baadhi. Kwa ukimwambia mtu aliye mkoani andika jina hili, anaandika sema siviuni, naona wengine. Nje ya mkoa naona wengine. Nikasema sasa huyu atakuwa amenichezea mchezo, atakuwa amejifungulia ya kwake mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa kweli nikawa nimetulia mpaka hapo, kama mpaka nipate mtu ambaye yuko tayari angalau hata video hizi nilizo rekodi mbili zikae mtandaoni, basi watu wapate kuziona.
Sawa sawa.
Na kwamba naweza hata nikipata mtu tu wa kuniwezesha ili niendelee na kazi ya uimbaji zaidi, kusambaza mtandaoni pia.
Sawa sawa.
Kwa mpaka sasa hivi naendelea kumtumikia Mungu, namshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Japokuwa ni changamoto, ilikuwa hasa kipindi cha kwanza ilikuwa changamoto kubwa.
Sawa sawa.
Ninaanzaje?
Naanzaje?
Naanzaje? Yani naanzaje?
Sawa sawa.
Sioni.
Je, sasa tuseme na kwa habari ya kutafuta ujumbe, tunajua labda mtu lazima asome kwanza ndio aweze kuhubiri, na ujumbe unaupataje? Labda mtu anakusaidia kusoma Biblia kipindi hicho, au ulikuwa unafanyaje?
Kipindi hicho mimi niseme kipindi chote baada ya kuwa nimepata matatizo ya kutoona, Mungu kuna msaada alionitokezea akanipa. Ule msaada wa Mungu alionipa, Mungu alikuwa anajifunua aidha katika maeneo matatu. Naweza nikawa hapo nikasikia sauti ya Mungu inaniambia soma kitabu maeneo sura fulani mstari fulani. Aidha labda nimepewa kipindi cha kuhubiri, kulisha neno kanisani. Sasa namuomba Mungu, mimi wamenipanga nilishe neno, nalitoa wapi? Mungu naomba unipe la kwako linalostahili. Sasa mimi hapa hata nitalitafuta saa ngapi? Kwa hiyo nilikuwa nachukua kipindi kirefu na mdai Mungu. Mimi Mungu kwa kweli sipajui.
Sawa sawa.
Unaona sasa? Basi Mungu ananielekeza kitabu fulani, sura fulani, mstari fulani.
Sawa sawa.
Basi nitamtafuta mtu kwa sababu wenye Biblia wanakuwepo. Tafuta mtu, bwana Biblia, anasema ndio, hebu nisomee kitabu fulani. Anasoma, nakuta yale yaliyokuwa yanaendelea na yasikia ndani ya moyo. Nasikia yani nimepata kibali kabisa, ni hapo hapo.
Sawa sawa.
Basi nitachukua huu ujumbe humo humo nianze kutafakari, Mungu ataniwezesha. Huo ujumbe nitaubeba, nitauhubiri na utafika vizuri.
Sawa sawa.
Nikawa na hali hiyo, hali hiyo, hali hiyo. Bwana, sina la kusema na watu, naomba uniambie ni wapi. Maana mimi umenichagua lakini sioni. Sasa nasoma kitabu gani?
Soma somaji.
Nisomeje na wakati Mungu wewe umenipa kazi? Kwa kweli mpaka hapo Mungu akawa anasema na mimi, anajifunua, usome kitabu fulani mstari fulani.
Funua tu, fulani fulani. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa kweli nikajua moja kwa moja Mungu ameamua kufanya pamoja na mimi.
Na haikuwa kazi ngumu sana kwa watu kukuamini, labda wewe ni kipofu sasa hivi huoni, labda utakuamini, labda utawaongozaje, utawasaidiaje? Haikuwa shida sana.
Hii ilikuwa changamoto, ilikuwa changamoto kubwa, yaani mpaka mchungaji niliyekuwa naabudia, mchungaji wangu pale, akawa anasema yeye mwanzo ndo aliniambia kwamba kwanza ndo alianza kunishauri niingie kwenye huduma ya kuchunga, ikawa nagoma, nasema siwezi. Baadaye Mungu kuwa ameniita, baadaye nikawa nimekubali. Sasa anaongea na mchungaji mwenzake, mchungaji Patrick, anamwambia habari hizi, anasema yeye yuko vizuri, lakini shida haoni. Yani ina maana ikawa ni changamoto watu kukataa, yani ikaonekana kuna hali ya kukataliwa. Sasa huyu haoni, atatumikaje? Ikawepo hali ya kudharaulika, atatumikaje? Sasa mtu haoni, atakuongozaje? Atakufundisha nini? Kwa kweli hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana sana. Lakini Mungu yeye mwenyewe alisimama pamoja na mimi.
Sasa.
Ukishaamua kwamba basi kwa vile Mungu ameniita mwenyewe, acha nikubali wito wake, kwa kuna vingine Mungu mwenyewe anafanya
Sasa.
mpaka sasa hivi kwa kweli.
Na washirika walikuamini, wakihudumia na wakifurahia huduma.
Ya. Kwa kweli baada ya kuwa nimeingia kwenye huduma, tumeendelea mbele kidogo.
Sawa sawa.
Kwa kweli niliona mkono wa Mungu, maana kanisa lilikuwa linaongezeka siku hadi siku, washirika wakawa wananiamini kweli.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hasa Mungu alichokifanya kikubwa ni yale matendo makuu ya kuponya watu, kuombea watu wakafunguliwa, mapepo yakawaachia wakawa huru, matasa wakawa wanazaa.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa watu wakaacha kuona ile hali ya kutoona, wakaanza kumuona Mungu.
ndani yangu kwamba hapana, kutuona si hatukuoni, tunaona Mungu wa huyu mtu.
Amen.
Maana kipindi naingia humu nikuta watu wana vifungo ajabu, watu ni wakufa, watu
Sawa
wako vibaya, wanageuzwa. Nilipoingia humu nikamwomba Mungu, kwa kweli maadui niliwapa shida sana,
sawa.
niliwapa shida mpaka wakanishtaki, mpaka kesi kaenda mpaka Katani, kwamba huyu mtu anatuita sisi ni wachawi.
Kwa nini?
Sasa mimi nawatamkia saa ngapi? Mimi nakuwa naomba zangu hapa na wahitaji wachawi hawa watu. Wakasema hamna, anatuita wachawi, amevuruga kijiji, amevuruga kitongoji, hatuna amani. Unaona, baadaye nikasema hiyo hainiogopeshi, madam watu wanapona. Hao hao waliokuwa wanapona ndio wanaenda kutoa ushahidi. Huyo anasema mimi sikusikia namuita mchawi, ninachojua nilikuwa mgonjwa nikaombewa nikapona. Kwa habari za alisema fulani mchawi, mimi sijui. Kwa kweli
Sawa sawa. Kwa hivyo sasa hivi kanisa limeongezeka na lina watu wangapi kwa sasa labda?
sasa hivi kanisa namshukuru Mungu, kwa kipindi cha miaka, utakuwa mwaka wa tatu naenda kuisha, niseme mwaka wa 4.
Sawa
Kwa kweli kanisa limeendelea, linaendelea vizuri na kanisa linaongezeka. Tumejenga, tumepata vyombo kidogo vya wastani vya kutumia, tumeweka umeme. Mpaka sasa kanisa lina watu ambao bado wanaendelea vizuri. Wanaenda watu wapatao 60 au 65 tukitoa watoto.
sawa sawa.
Sema tu changamoto mwingine, watu wanaweza wanakuja wengi, lakini wengine wanarudi nyuma.
Hiyo ni kawaida.
Mwingine anakuwa na haja ya kupona tu. Kuna jamaa alikuwa anasema kwamba mimi siwezi kumsumbua Mungu. Namuuliza vipi, mbona wewe uliacha wokovu? Akasema sasa mchungaji, mimi kwa nini nimsumbue Mungu na wakati ameshaniponya? Mimi haja yangu bwana mimi nikiugua lazima nimsumbue Mungu, ila nikipona niendeleje kumsumbua Mungu?
Kwa hiyo hataki kuabudu, anataka akae nyumbani.
Hataki kuabudu, yeye anachotaka akiugua ndo amsumbue Mungu. Naona kwa watu wanakuwa na changamoto za hivyo, nikiugua naenda niombewe.
Sawa sawa.
Lakini mpaka sasa waliosimama vizuri ni watu 60 au 65.
Hiyo ni njema, ni kazi nzuri kabisa. Okay, basi niseme labda unahitimisha hitimishaje kuniambia labda wanaokusikiliza sasa hivi na wanaokutazama, unawaambia nini wasikilizaji na wanaokutazama sasa hivi, labda kama kuna mtu anahitaji labda akusapoti kwa ile uimbaji au kwa chochote katika huduma, je, unataka kuambiaje ama kuwashauri wale ambao wanamwamini Kristo alafu wanakutana na changamoto, labda unataka kuwaeleza nini ili kuwatia moyo, labda wasimameje simameje? Hebu tuambie.
Ya mimi ninachopenda kuhitimisha nacho cha kwanza, kwanza kabisa ninapenda kuwatia moyo wale wote ambao wanapitia changamoto duniani humu. Lazima changamoto zitakuwepo, zitakuwepo. Na mimi kwanza, changamoto iliponikumba, mawazo ya haraka haraka kwanza yaliyonifikia, nikawa najiwaza, nilikuwa mtafutaji mzuri, sasa kutafuta nimeacha, nitaishi vipi huku sioni? Majibu yaliyotokea ya haraka haraka, nijiue tu nife, kwa sababu sina thamani tena, yaani sijui nitaishije tena, afadhali nijiue tu kwa kamba nife. Lakini sauti nyingine ikanijia, unapojiua sio mwisho wa maisha. Hata ukifa ukajiua, kuna nchi nyingine ya jehanamu naiendea. Maana dhambi ya kujiua haisamehewi. Wewe afadhali tu usijiue.
Mungu anajua utaishije.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri wale watu ambao wanapitia magumu, changamoto za kila aina. Kila mtu ana changamoto yake. Kwa hiyo jibu sio kujiua, jibu sio kwenda kwa waganga, jibu sio kujitafutia majibu we mwenyewe. Inatakiwa utulie kwanza. Ukishatulia mtafute Mungu, Mungu atakusaidia. Kwa kweli mimi mpaka hapa nimeona msaada wa Mungu sana, nimemuona Mungu, yani nashindwa hata nianzeje. Nimemuona Mungu sana sana, maana sikutegemea tena. Maana hata ndugu baadhi hawakutegemea tena. Wewe unaona huyu ni wa nini? Huyu atakufaa nini? Kwa katika jamii nilionekana kwamba huyu hana msaada tena, hafai kitu tena chochote.
Kitu tena. Lakini kumbe Mungu anaona msaada wako, ni mtumishi wa Mungu mkubwa kwenye dunia.
Maana nilifika hatua naingia kanisani, tukiingia kanisani nikikaa hivi kwenye benchi wote wanakimbia, wananiacha peke yangu kwenye benchi, wananihama, wanaondoka na wa pale mbele wanaondoka na wanyuma wanaondoka, nabaki hapa peke yangu. Naona huyu, kwa nini huyu? Unaona, lakini baada ya kuwa nimetulia mbele za Mungu na Mungu akanisaidia, kwa kweli wale ambao walikuwa wanakimbia kipindi kile ndio wakageuka kutafuta niwasaidie, ndio wakaanza ndio wakafanya urafiki na mimi tena.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo ninasema mtu asijipiganie mwenyewe, acha Mungu akupiganie. Mungu yupo, yani kujikatia tamaa hakufai.
Amen.
Unapojikatia tamaa umejihukumu.
Kabisa.
Lakini pia nipende kumalizia na kwenye sehemu ya uimbaji. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kuanzia pale ukisoma na kuendelea, nasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika kamwe.
Sawa.
Huo ili neno limekuwa msaada pia,
Sawa
kwamba mimi matumaini yangu yote ni kwake aliyenifanya nisife, aliyenifanya niendelee kuishi. Kwa mpaka sasa hivi bado sijajikatia tamaa kwamba uimbaji nimekwama, ila ninachokiomba tu, ninaomba Mungu anisaidie, anipatie watu wa kunisapoti, maana hii huduma ya uimbaji natumia gharama, natumia gharama.
sawa. Sawa.
Kwenda studio, huwezi kwenda studio kamwambia jamani, mimi bwana sioni, naomba. Hapana, lazima kuna gharama zinatumika. Kwanza kusafiri kwenyewe gharama.
Sawa sawa. Kwa sababu maana mnaenda kurekodia mbali kidogo.
Tunaenda mbali kidogo, maana mimi nyimbo za kwanza nimetolea sehemu moja inaitwa ni Mganza, maeneo ya okay, ni Mganza, inaitwa, nimesahau kidogo lile eneo.
Maeneo ya Geita, Chato.
Baadaye pale ni kutoka Mganza ni nauli.
Sawa sawa.
Baadaye wimbo wa pili huu ambao nilitolea video, hapo nilienda peke yangu, nikaenda maeneo ya Biharamulo panaitwa Kasenga, naona. Baadaye tena nyimbo nyingine mbili nienda maeneo yanaitwa Kabindi, Biharamulo, unaenda Kabindi kule. Baadaye tena awamu nyingine tena nikaenda tena huko huko Kabindi. Video ndo nipata mtu wa karibu tu maeneo ya Muleba huko, akawa amekuja akanitolea video.
Sawa.
Lakini kwao ni gharama sana, ninachomuomba Mungu.
Sawa sawa. Hebu wasikilizaji, labda anahitaji, kuna mtu mmoja labda anaweza kusema labda anaweza tukamsapoti au wale wanaotaka kuchangia ili uweze kuendelea kuifanya hiyo kazi, na wanakufuata mahali popote ulimwenguni sahihi, wanakuangalia na kutazama na kusikiliza. Hebu kama unaweza toa mawasiliano yako ya simu ambayo inaweza ikapokea labda ni M-Pesa. Ama ni M-Pesa ni rahisi kabisa, unaweza ukapokea pesa kutoka sehemu mbalimbali.
Kama unaifahamu namba yako basi unaweza tukaiweka pale ukaitaja moja kwa moja waweze mwenye nia ya kusapoti watakutumia. Najua kwamba saizi una simu kubwa, unatumia simu ya kawaida, lakini kuingia M-Pesa ni kitu inawezekana.
Yeah.
Kama namba yako ya Vodacom unaweza ukaitaja kwanza alama ya kujumlisha na iweke pale, kisha tutaiandika pia tena.
Okay, mimi kwa upande wa mawasiliano, kama pastor alivyosema, simu kubwa sasa hivi sina na ndogo, lakini namba ni alama ya kujumlisha 07
Alama ya kujumlisha 255 kisha uanze na 7 55
Alama ya kujumlisha 255
7
0.
Usianze na 0, anza na ile 7.
Nitarudia hiyo namba, alama ya kujumlisha 255 7 4 4 8 9 alafu 6 7 3 8. Hiyo ndo ni namba inayopatikana M-Pesa.
Rudia tena.
Tarudia tena, alama ya kujumlisha
255
255 7 4 4 8 9 alafu 6 7 3 8. Hiyo ni namba iko M-Pesa, unaweza ukanipata.
Majina ni nani?
Majina yatatoka pale Wilson Thomas Mweru.
Rudia majina.
Majina yanatoka Wilson Thomas Mweru.
Amen. Basi ndugu wasikilizaji wangu na watazamaji wetu wa channel yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda, ni Pastor Leonard Dionisi Maliti ambaye mwenye ushuhuda mkubwa pia kwenye channel mbalimbali, na mimi pia ni mhubiri wa Injili hapa Tanzania na nje ya nchi. Na katika safari zangu za Injili nimefika hapa kijijini mkoa wa Kagera, na tuko wilaya ya Muleba, ni vijijini kabisa. Na hapa nimekutana na Pastor Wilson, kama unavyomuona alipata shida ya macho na haoni sasa hivi vizuri, haoni kabisa. Sasa hivi ni mtu wa kuongoza na amekuwa na upofu sasa ni muda mrefu na anachunga kanisa. Lakini pia tunapopita mazingira kama haya tunakuta watu kama hawa ambao wenye kuwa na hali za wale wanaojua kusoma na wale vipofu pia, umekuwa wakati mwingine tunatafuta jinsi ya kuweza kuwasapoti kupata nyenzo kwa ajili ya kuweza kusikiliza labda maandiko, Biblia. Na hivyo pia na nikuja na chombo hiki hapa ambacho ni Biblia ya kusikiliza. Kama ulivyofuatilia video yangu nyingine ambayo tumefanya siku chache kwa mama mmoja ambaye yuko tena sehemu nyingine, ni maeneo ya shule huko, yeye alikuwa hajui kusoma kabisa. Kwa hivyo kama tunavyoona hizi Biblia tunazipeleka mara nyingi kwa wale wasiojua kusoma kabisa na wale ambao hawawezi kuona. Kwa hivyo ili sasa aweze kupata msaada wa karibu, kwa hivyo aweze kuweza kusikiliza ujumbe, kupata neno na kuweza kutafakari. Wakati mwingine anasikiliza Biblia hii. Hii ni Biblia ya njia ya sauti ya kusikiliza na ina njia rahisi kabisa ya kuchaji, yenyewe haina shida, ina solar power. Kwa hivyo ninangependa kabisa kuwashirikisha kwamba tunahitaji sana vifaa hivi ili kuweza kuwafikia watu wengi vijijini. Kuna watu wanahitaji kusikiliza, kupata kujua neno la Mungu. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwenye maisha ya mtu au ya wanadamu. Kwa hivyo niombe kabisa tujitahidi, kama unaweza changia tuweze kupata bidhaa hizi zaidi, na kama wewe ni mhusika mmoja wapo unaweza kupata bidhaa hizi, unaweza kututumia pia. Tuko Tanzania, Morogoro, lakini pia napeleka huko mbalimbali, na hii nitamkabidhi yeye Pastor Wilson, iwe ni ya kwake kwa ajili ya msaada kabisa wa kufuatilia na kuendelea kujifunza au kusikiliza neno la Mungu. Basi karibu Pastor, hii ni ya kwako, itakusaidia.
Naam.
Nadhani maelekezo utaelekezwa vizuri kama inavyowashwa, inawashwa hapo, alama utaweza kuigusa tu, utagundua kwamba hapa ni sehemu ile gani ya kuwasha na hapa ni wapi, kwa sababu tayari na maelekezo tumeshampatia.
Asante sana.
Hivyo hii ni rahisi sana kwa kutumia kwa sababu ina vitufe na inashikika kirahisi. Hivyo tuwaombe sana ndugu watazamaji, wasikilizaji wetu na tusikiliza sasa hii, kuweza kuchangia kabisa kupata vifaa kama hivi, Biblia za kusikiliza na vile ambavyo vinawezekana kwa wale waliosoma kabisa, kwa wamesoma shule za vipofu. Huyu hakusoma shule ya vipofu, maana alipata hii shida akiwa mtu mzima kabisa. Kwa hivyo ana uwezo wa kutumia kusikiliza. Lakini wapo wale kabisa ambao wamejifunza shule na wanahitaji Biblia labda kwa aina ya kushika, Kuweza kupata maelekezo ya kusoma maandiko kwa njia ya kushika. Hivyo ni vifaa tunavihitaji sana, kwa sababu nahubiri Injili sehemu mbalimbali vijijini. Karibu sana kusapoti huduma hii na kuzidi kulike, kucomment na kushare pia. Pia mtumishi wa Mungu kama ulivyoona ameachilia namba zake pale, anahitaji pia, ni mwimbaji na huduma hiyo karama Mungu amempa, na sasa hivi anachunga kanisa kubwa tu hapa, na utaliona, nitaliingiza katika picha yetu ya video yetu, utaliona vizuri. Ni kanisa kubwa anachunga hapa, Mungu amembariki, yuko hapa anachunga. Kwa hivyo Mungu akubariki sana unaotusikiliza na kutufuatilia. Ni wako Pastor Leonard Dionizi au Pastor Maliti. Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Bye bye.
Asante sana. Asante sana.
Amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen, barikiwe sana. Amen.
Tutaonana tena Mungu akipenda, na tazidi kuwasiliana.
Amen, barikiwe sana. Amen, barikiwe sana tu kwa Biblia hii.
Amen. Amen.
Na mimi pia ni msaada wa Mungu mwingine.
Amen. Amen.
Ubarikiwe sana, Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Amen, amen. Amen.
Ya, kama tulivyosema hapa ndipo huduma yake ilipo mtumishi wa Mungu Pastor Wilson. Hapa ndipo anachunga na hili ndio kanisa ambalo anahudumu hapa. Kama alivyosema, miundombinu ilifika, umeme ulifika, upo hapa, ni umeme upo, na hapa ndipo anapopachunga yeye Pastor Wilson. Haya ni mazingira ya sehemu ya huduma yeye alipo. Hapa ndipo anapofanyia huduma zake kabisa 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 kabisa. Hili ndio kanisa la mtumishi wa Mungu. Kama unavyoona mazingira yako hivi, hapa ndipo yupo mtumishi wa Mungu anahudumu hapa. Hii ndio madhabahu ya kutana na ya madhabahu yake hii anaposimama.